Kila binadamu chini ya jua kaipa jina. Wengine wakasema hili ni gari, wengine wakasema hii ni safari, na majina mengi sana, lakini inasifika kama kifo, ila mimi naita ukimya wa milele. Wengi wetu duniani tukifikiria kifo, tunakosa amani, tunakosa furaha, lakini pia kikitokea ni ngumu kukisahau. Lakini ukweli ni kwamba hakuna kitu kigumu katika familia kama kumpoteza mwanafamilia ambaye alikuwa ni kama kichwa, yaani mwanafamilia anayetegemewa. Kila kiishicho kinakufa, lakini baada ya kufa ni fumbo kwa kila kiishicho. Karibu msikilizaji, hii ni Blue Sky na inakuletea makala kwa muda huu. Aliyekuandalia na anayekusomea makala hii, langu jina ni Ulumbi Shalua. Baki na mimi mpaka tamati. Nikifikiria ukimya wa milele nakosa neno la kusema, kwa sababu moyo wangu unapata simanzi na giza la moyo. Wengi wetu tumewapoteza wapendwa wetu tunaowapenda sana. Ni kwa sababu tu kila chenye mwanzo kina mwisho. Msiba ni sawa na giza linalotisha sana. Aliyeingia katika msiba na muhusika, yani marehemu, huonewa huruma hadi na maadui wa uhai wake, na aliyeguswa naye pia huonewa huruma kwa sababu tu ya fumbo la ukimya wa milele. Hivi ulishawahi kuwaza baada ya kifo ni maisha gani yanafata? Kwangu mimi nimekosa jibu, ila jibu la fumbo hili analijua Mwenyezi Mungu na marehemu pia. Tanzania ni moja ya nchi mama kwa Watanzania, nchi yenye amani, furaha na upendo, nchi yenye maajabu mengi sana. Mwenyezi Mungu amebariki nchi hii amani toka enzi na enzi, lakini ghafla nchi njema na yenye uzuri, yenye amani, furaha na upendo ikatanda machozi na giza la moyo. Ni machozi niliyoshindwa kuyafuta, sababu na mimi yalikuwa yakinitiririka shavuni kwangu kutoka machoni pangu, na uoga ukiwa umejaa moyoni mwangu. Hayati Dr. John Pombe Magufuli, rais wa awamu ya tano, ambaye alikuwa akiotea jema Tanzania, rais ambaye alikuwa akicheza, akifurahi, akilia, akinywa, akila na kucheka pamoja wananchi wake. Kila hali waliopitia wananchi wa Tanzania alipitia nao. Leo hii imekuwa kama upepo umevuma ili kuwaburudisha Watanzania katikati ya joto kali na kutoweka. Ni ngumu kuamini, lakini ipo mbele ya macho ya Watanzania, inapasa tu kuamini. Hayati Dr. John Pombe Joseph Magufuli alizaliwa tarehe 25 Oktoba mwaka 1959 huko Chato, Tanganyika, na alikuwa rais kuanzia mwaka 2015 mpaka kifo kilipomkuta 2021 tarehe 17 mwezi wa 3, Dar es Salaam. Aliyafanya mengi kwa nchi ya Tanzania, japo alizaliwa na mkulima, lakini alifanya nchi yake kuwa nchi tajiri sana na ya kujisifia sana kwa kufika tu uchumi wa kati toka uchumi wa chini. Kwa kutumia akili na sio nguvu, alitetea maendeleo makubwa ya nchi yake na alikuwa akiishi na wananchi wake kama familia. Alishawahi kuwa mbunge mwaka 1995, la hasha, waziri mwaka 2000 kamili.
Moja mtanikumbuka, na mimi ninajua mtanikumbuka kwa mazuri, si kwa mabaya, kwa sababu nimesacrifice maisha yangu kwa ajili ya Watanzania maskini. Kwa hiyo tusimame pamoja, tusibaguane kwa vyama, tusibaguane kwa ajili ya dini zetu, tusibaguane hata kwa makabila yetu. Sisi tuijenge Tanzania.
Ninawaomba sana ndugu zangu wa Kristo, ndugu zangu wa Tanzania, Tujue Mungu yupo, Mungu anaweza kila kitu. Tusiogope, siku moja tutakufa, hata mimi nitakufa.
Unaweza ukafa kwa malaria, ukafa kwa kansa, ukafa kwa magonjwa mengine, kwa sababu kufa kupo. Lakini kamwe tusimwache Mungu.
Alikuwa ni kipenzi cha watu kwa sababu ya jinsi alivyokuwa akiishi nao. Watanzania wengi tulimpenda sana, lakini leo hii tupo na giza katika mioyo yetu, tukilia na tukipoteza fahamu huku na kule, kwani tulimpoteza alikuwa ni baba mwema kwetu. Nawaza kama kilio kingalikuwa kinamwamsha tena marehemu, basi baba wa taifa la Tanzania angesimama. Japo Watanzania tupo katika giza, hatujui wapi tuelekee ili kuwa na amani, na wengi wetu kutamani kufa na wengine hata kumkufuru Mwenyezi Mungu. Lakini bado Ulumbi anasema jina la Bwana libarikiwe. Ni sawa na ua lililokuwa limechanua vizuri, ghafla linanyauka na kufa kabisa. Lakini pia kwa mara ya kwanza pia mwanamke ameweza kuiongoza nchi ya Tanzania, Mheshimiwa Mama Samia Suluhu. Na Mwenyezi Mungu akutie nguvu ili tu usitetereke mama, na kuyafanya yale yaliyo mema, lakini pia kuendeleza yaliyo mema yaliyoachwa na hayati Dr. John Pombe Magufuli. Watanzania inatupasa tu kuishi katika dunia ya upendo, kwani sawa dunia ya tatu ni yetu na tunaifanya vile tunavyopenda, lakini tukumbuke tu hata ukimya wa milele pia ni wetu, japo bado ni fumbo kwetu, ila naamini upendo ndio njia ya kuelekea jibu la fumbo. Ulale pema peponi Dr. John Pombe Magufuli. Msikilizaji, mpaka sasa Blue Sky haina la ziada. Kumbuka tu aliyekuandalia na kukusomea makala hii, langu jina ni Ulumbi Shalua. Kwa heri kwa sasa.